Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdi lahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu innahu adda al-amanata wa balagha risalatan wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Ayyuha al-ikhwatu al-mu'minun, fa inna ahsana al-hadith kitabullahu ta'ala wa khayra hadi Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharil umuri muqtatuha bid'a wa likulli bid'atin dalala wa likulli dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ayyuha al-ikhwatu al-mu'minun, awwala usiku nafsi wa nafsakum bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min al-faizin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukrani kwa Allah, yeye ndo ambaye ametujalia tukakusanyana hapa pale aliposema andiko lake, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lissalati min yaumil jumaa fas'au ila dhikrillah. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, enyi mloamini, kutakapohadhiniwa au kutakaponadiwa kwa ajili ya kwenda kuswali swala ya Ijumaa, basi fas'au, fanyeni upesi, ila dhikrillah, kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu. Anasema dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, mkifanya hivyo basi hiyo itakuwa ni kheri kwenu nyinyi. Basi tumshukuruni Mwenyezi Mungu, sisi tumekuwa miongoni mwao, tusemeni alhamdulillah, na vile vile tuzidisheni ibada. Nahusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu kuhusu swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wamefaulu wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu, na pia sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Leo inshallah tutazungumzia maudhui juu ya al-imanu billah, kuhusu kumwamini Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakika mimi sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Na lengo kuu ambalo Mwenyezi Mungu ametuumba katika kutuleta mgongo wa ardhi ni kumwabudu yeye na tusimshirikishe na kitu chochote. Na vipi utamwabudu Mwenyezi Mungu ikiwa wewe hauna imani, na imani ni katika nguzo za Uislamu? Basi inapaswa mwanadamu amwabudu Mwenyezi Mungu kisawasawa na aamini kila shida inayomtoka au inayomkumba katika dunia hii imetokamana na muumba ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukiingia katika kitabu cha tauhidi, wanasema al-imanu maana yake ni nafiu, ni kukataa jamiu ma yu'badu min duni llahi, yale yanayoabudiwa ambayo yanaenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Ina maana ikiwa mtu ataacha kumwabudu Mwenyezi Mungu na atafata vitu vingine, basi yeye atakuwa ametoka katika imani. Ina maana imani ni kumfata Mwenyezi Mungu peke yake na kumwabudu yeye na kuamini kila shida inayotokea, ikiwa ni ya khairi, ikiwa ni ya shari, hiyo itakuwa ni mja anapaswa awe na imani. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema imani iko katika moyo. Ina maana hata mtu ikiwa anaswali vipi, lakini ikiwa imani yake haiko moyoni, basi mtu yule atakuwa anafanya kazi bure. Ina maana imani, fanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wewe unafanya kitu kwa ajili unaamini Mwenyezi Mungu yupo na atakulipa. Ndio pale Mtume alipokusanya watu wake akawaambia, In akhwafa ma akhafu ala ummatin ashirki al-asghar, jambo kubwa ninaloliogopea zaidi mimi katika ummati wangu ni ile shirki ndogo. Shirki ndogo ni ile aria, kuonekana. Ina maana kufanya kitu kwa ajili ya kuonekana. Mtu hafanyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anafanya kwa ajili ya aonekane. Basi ukifanya kwa ajili ya kuonekana, Mwenyezi Mungu atakulipa kuonekana. Lakini ukifanya na imani na ukifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakulipa kheri na atakuingiza katika pepo yake. Kwa hiyo imani ni kukataa yale mambo ambayo yanaabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu. Na maana wanadamu wanapaswa tumwabudu Mwenyezi Mungu na tusimshirikishe na chochote, na tufuate yale ambayo Mtume ametuamrisha na tukatae yale ambayo tumekatazwa. Ndio pale Mwenyezi Mungu sisi tumeitwa kuwa kwamba ni ummati bora. Ubora wetu ni huu kuwa kwamba tunamwamini Mwenyezi Mungu na tunaamini mtume wake yuko. Ina maana sisi mtume hatukumuona, lakini tunaamini alikuwa, na tunaamini kitabu cha Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiwa unaamini haya na ukayafanyia kazi vile anavyopaswa, basi utaishi maisha mazuri katika dunia hii. Na ikiwa utaishi hali ya kuwa wewe huamini Mungu yuko, huamini anayekupa pumzi ni nani, basi utaishi katika tabu katika mgongo huu wa dunia. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman a'rada an dhikri, yoyote yule ambaye atadharau utajo wangu. Utajo wa Mwenyezi Mungu ni nini? Ni Qur'ani na hadithi za Mtume. Yule huwa amedharau kuwa kwamba yeye haamini ikiwa yale ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, haamini ikiwa haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, basi anasema yoyote mwenye kudharau utajo wangu, fa inna lahu maishatan dhanka, hakika huyu tutamjalia maisha ya tabu katika dunia hii. Wewe tizama yule anayeishi na mstari wa Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu anaishi tofauti sana na yule ambaye anaishi hali ya kuwa yeye hajielewi. Yule anayekaa mstari na Mwenyezi Mungu na kumwamini yeye, maisha yake kidogo yanakuwa yanaeleweka. Lakini yule ambaye anaishi pasipokuwa haswali wala hafungi wala hafanyi chochote, ni mtu tu, basi yule anaishi hali ya kuwa ni mnyama. Kwa hiyo yule ambaye atadharau utajo wangu, Mwenyezi Mungu anasema tutampatia maisha ya dhiki hapa duniani. Mtizame Mwenyezi Mungu mwenyewe, yeye ameahidi akasema, mja wangu yoyote ambaye ataniamini mimi na akatekeleza swala tano, basi huyu akatekeleza kisawasawa, sitomnyima riski, huyu atakuwa anakula na anavaa. Mwenyezi Mungu ameahidi mwenyewe. Na ukiangalia wale watu wanaoishi na mstari na kumwamini Mwenyezi Mungu wanaishi tofauti na wale ambao wanaishi vibaya. Kwa hiyo unapomwamini Mwenyezi Mungu hakuna kitu chochote ambacho kitakudhuru katika dunia hii na hakuna kitu chochote ambacho kitakusumbua. Ina maana wewe ni muamini Mwenyezi Mungu kuwa yuko, na umwamini Mwenyezi Mungu kia kwamba ikiwa kuna kitu una hukumu au kuna sheria yote imetokea, basi watu wanatakikana waangalie Qur'ani inasemaje na Mwenyezi Mungu anasema nini ndo wahukumu. Lakini wapo baadhi ya watu katika dunia hii hawamwamini Mwenyezi Mungu, wanahukumu katika zile njia ambazo ni za wao wenyewe. Kwa mfano, kumetokea kesi yoyote au shida yoyote, watu hawataangalia Qur'ani inasema nini, wanahukumu kulingana na elimu zao wao wenyewe. Ndio Mwenyezi Mungu akasema hali ya watu kama hawa, kahali alladhina qala Allahu ta'ala fihi, ni kama wale ambao Mwenyezi Mungu amewazungumzia katika habari zao Qur'an, ndani ya Qur'an. Akasema Mwenyezi Mungu, alam tara ila alladhina yazumuna, je, hivi hujaona ewe Muhammad, alladhina, ya wale ambao kwamba yazumuna, wanajisifu na kujigamba ya kuwa kwamba wao annahu amanu bima unzila ilaika, ya kuwa wao wanajisifu na kujigamba wameamini yale ambayo yameteremshwa kwako ewe Muhammad, wama unzila min kablika, na vile vile wanajisifu na kujigamba wameamini yale ambayo yameteremshwa kabla yako ewe Muhammad. Alafu cha kustaajabisha sana watu kama hawa, yuriduna, wanataka wao wenyewe anyatahakamu, wahukumu kwa mujibu wa sheria ambao hakuiweka Mwenyezi Mungu. Wakadi umiru, hali ya kuwa watu hawa wameamrisha An yakfuru bihim, wakufuru hizo njia hizo, lakini wenyewe yuriduna shaitana, watu hawa wanataka sheitani anyudhilla dalalan baida, awapoteze katika upotevu ambao umepotea, upotevu ambao uko mbali na Mwenyezi Mungu. Mtu atajua hiki hakifai, lakini yeye atahukumu kulingana na njia yake yeye mwenyewe. Wao wenyewe wanataka sheitani watu hawa awapoteze upotevu ulioko mkubwa. Kwa mfano mtu amekuwa mgonjwa haponi, lakini utakuta yeye anajihukumia mwenyewe, anakwenda kinyume, hajui kama ule ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu amempatia. Kwa hiyo au mtu ametokewa na shida yoyote, inatakikana uamini na uombe na uhakikishe Mwenyezi Mungu yuko na ufanye ibada kisawasawa, kwa sababu katika dunia hii kila mtu lazima Mwenyezi Mungu atamuonja, aangalie imani zenu ziko vipi, ili awaangalie, je, mtafanyaje? Kwa hiyo kila mtihani unapotokea huwa ni wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wenyewe wanataka shetani hao awapoteze katika upotevu ulioko mbali na Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu wakadirada amewaregeshea jibu watu hawa ala haulai, juu ya watu hawa ambao wanahukumu kinyume na sheria, anawaambia Mwenyezi Mungu, fala wa rabbuka, na apa ewe Muhammad, wa rabbuka, na kwa utukufu wa Mola wako, la yu'minuna, watu hawa sio waumini. Watu hawa wanadanganya watu tu, sio waumini. Inapotakikana hao warudi kwa Mwenyezi Mungu, hata anyuhakimuka, mpaka wakufanye ewe mtume wangu hakimu wao, fi ma shajara bainahum, kwa wale mambo ambao wanagongana vichwa nao. Ina maana ikiwa kutakuwa kunatokea mzozano wa pengine kuhusu mambo na mirathi, pengine watu wanazozana hivi na hivi, au pengine kumetokea shida yoyote, inatakiwa muangalie, je, Qur'ani imesemaje au tunahukumu vipi kitu hiki? Ina maana imani, tunaingia katika imani, na vile vile imani imekataza katika wale ambao wanamsaidia shetani kufanya kazi au wale ambao wanamwasi Mwenyezi Mungu. Ndio mada yetu ya leo tukaamua tuzungumzie kuhusu imani. Basi Mwenyezi Mungu anamwambia kumwambia mtume, afala wa rabbuka, na apa ewe Muhammad kwa utukufu wa Mola wako, la yu'minuna, watu hao sio waumini, hata anyuhakimuka, mpaka wakufanye ewe mtume wangu hakimu wao, fi ma shajara bainahum, kwa wale yale mambo ambao wanagongana vichwa nao. Kisha thumma la yajidu anfusahum harajun mimma qadaitan wa yusallimu taslima. Ina maana yale mambo ambayo wanagongana vichwa nayo inapasa wakufanye ewe Muhammad ndio hakimu, waangalie katika Qur'ani, je, imehukumu vipi au inasema nini? Warudi katika nyuma mpaka yale mambo ambao wanagongana vichwa nayo ili wapate wepesi Qur'ani imesema nini, na vile vile wasalimu amri, wajue kuwa kwamba Mwenyezi Mungu amesema hivi. Kwa hiyo katika huu Uislamu yapo baadhi ambayo ni makundi yanapoteza wenzao, na yapo baadhi ambayo ni makundi yanasema hivi, na yapo baadhi ambayo ni makundi yanasema hivi. Ina maana Uislamu uko makundi 72, lakini Mtume anasema hayo yote yataingia motoni isipokuwa yale ambayo na yanamfuata Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo hawa waliokuja wakaanzisha Waislamu wao, wengine wakasema hivi, hili linafaa, lile halifai. Sawa sawa, unaangalia kitu ambacho Qur'ani imesema na mtume amefanya, ndio unafanya vile. Kwa hiyo tunaangalia katika imani, ndio pale wa hunaka fariqul ahar, na vile vile pia kuna kundi jingine ambao yadai Islam. Kundi hili au makundi haya yanajifanya ni Maislamu, wayakuluna, na vile vile yanasema la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Maneno haya wanayasema bilisani, wanayasema tu kwa ulimi, hawasemi kwa imani. Lakini thumma yunakidhu dhalika bifi'lihim, kisha vile vile baada ya hapo wanatengua katika vile wanavyosema. Ina maana wao wanasema hakuna mtu Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kisha unakuta kundi lile lile Linasema baada ya hapo linatengua katika ulimi wake. Kwa hiyo kutengua kwake, yad'u lmauta, watu wale wanawaomba watu ambao walikufa, wanawaomba, wanawaabudu watu waliokufa. Hawa ni watu ambao wametoka katika imani. Tuangalie watu walioanzisha mambo haya, watu ambao walianzisha mambo haya ya kuomba wafu ni wale ambao walikuwa ni makafiri wa zamani. Mayahudi wao walikuwa na masanamu yao wameyabandika jina, mengine walikuwa wakaita Yautha, mengine Yauka Nasra, na mengine walikuwa wakiyaita hivi. Wale ndio watu ambao walianzisha ukafiri na ni watu ambao walikuwa hawamwamini Mwenyezi Mungu, wanaabudu masanamu. Kwa hiyo hapa tunazungumzia katika imani, ina maana la sujuda illa lillahi, hakuna ambaye anapasa kuaminiwa na kusujudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. La sujuda illa lillahi, hakuna ambaye anapasa kusujudiwa na kuaminiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba atakwenda atatulipa katika yale ambayo tunayafanya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna hadainahu sabila, hakika mimi nimemwongoza katika mwanadamu njia mbili, imma kafira imma shakira, ima yeye mwenyewe aamue ni mwenye kushukuru. Kushukuru ni kule kushukuru neema za Mwenyezi Mungu na kumfata yeye na kuacha yale ambao kwa kwamba ameyakataza. Ima mwenye mja afanye hivyo au kafura, au yeye mwenyewe akufuru. Ina maana ukikufuru basi unajifanyia uovu wa nafsi yako. Ndio pale Mtume akasema hufatul jannat bil makar wa hufatun nar bishawati, imezungukwa pepo kwa machukio. Ina maana mtu leo hii atasikia hadhana inanadi hayya ala salatu hayya ala fala, lakini mtu akashindwa kuja. Lakini wacha leo mtu asikie sherehe fulani au asikie mdundo fulani, atapita msikiti na atafika kule, lakini leo yeye mwenyewe amechukia pepo mwenyewe, anataka moto. Amesikia adhana ameshindwa kuja, lakini yuko radhi akae juu juu, angalie TV, ashinde kuja kufanya ibada. Hawa ni watu ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu na wamefika katika dunia hii. Na wale ambao ni watu ambao hawa ya'lamuna dhahiratun min alhayati dunya, watu kama hawa wanajua ile dhahiri ya maisha ya dunia, lakini wahum an akhiratumul ghafilun, akhira hawa watu watakuwa ni wenye kughafilika, watapata adhabu ya kisawasawa. Na Mwenyezi Mungu huwa anakupatia muda, anakupatia nafasi ya kutubia, na utakapotubia kwa Mwenyezi Mungu inapaswa utubie tauba ya kikweli na urudi kisawasawa. Ina maana Mwenyezi Mungu anapokupatia umri huwa anakuachia nafasi uzidi kutubia. Leo hii utasikia sehemu fulani imefiwa, leo hii utasikia sehemu fulani imefiwa. Kwa nini wewe hujakufa, wewe bado umebaki? Ina maana ile nafasi ambayo uko nayo Mwenyezi Mungu amekuachia, mshukuru kwa neema zake na umuamini yeye, na pia vile vile ufanye mambo mema. Kwa hiyo tunazungumzia imani na tuko katika la sujuda illa lillahi, hakuna anayepasa kusujudiwa na kuaminiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu peke yake katika dunia hii ndio ambaye anasujudiwa peke yake. Mtu akisujudu kinyume na hichi atakuwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu. Tuangalie Mwenyezi Mungu anasema watafakada thaira. Tuangalie pale Nabii Suleimani alipomkosa ndege. Na Nabii Suleimani huyu alikuwa ni mfalme na vile vile alikuwa ni mtume. Na Mwenyezi Mungu alikuwa amempatia ilmu na hikma, na vile vile Nabii Suleimani alikuwa ana uwezo wa kuongea na majini na alikuwa ana uwezo wa kuamrisha upepo. Ndio pale Mwenyezi Mungu akayambia majabali ya jibalu, enyi milima, awibi mahu wa taira, itikieni na mregeshe tasbihi yale ambayo anasema Nabii Suleimani. Na vile vile Mwenyezi Mungu anasema wa allana lahu alhadidi, na vile vile Nabii Suleimani tulimrahisishia chuma, ikawa na upepo, ikawa ana uswarifu vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo haya yalikuwa ni mambo ambao walikuwa wakirithi kwa wazazi wao, dhuriyatin ba'dhu an ba'd, walikuwa wakirithi kwa vizazi vyao. Babake akiwa mwema naye atakuwa mwema.
Kwa hiyo tuangalie watafakada taira, pale Nabii Suleimani alipokosa ndege, alikuwa ameka mkutano wake, na maana yeye alikuwa anataka kuongea na wanyama wote, lakini alikosa ndege mmoja anaitwa Hudhud. Fakala, akasema yule Nabii Suleimani, mali ali ara alhudhud, hivi mbona mimi simuoni huyu ndege anaitwa Hudhud? Nimeweka mkutano wangu hapa, lakini yeye simuoni. Nabii Suleimani akawa anasema amkana minal ghaibina, au atakuwa tayari kashaondoka katika hadhara yangu, amedharau utajo wangu. Basi Nabii Suleimani akasema lau adhibanahu, laiti huyu Hudhud atarudi hapa, basi lau adhibanahu, huyu kwanza kitu ambacho nitamfanya nitamwadhibu adhaban shadidan, nitamwadhibu ile adhabu kali, au la adhbahannahu, au vile vile akirudi hapa nitamchinjilia mbali, au la atianahu, au akirudi hapa anipatie bisultani mubina, anipatie sababu ambayo ni sababu ya maana. Ikiwa atarudi hapa bila kunambia sababu yoyote ambayo si ya msingi, ina maana huyu amekhalifu amri zangu huyu. Kwa hiyo akirudi hapa bila sababu yoyote, edha nimchinje au nimpige au niangalie vile nitakavyomfanya. Basi tunaingia katika la sujuda illa lillahi, hakuna sujuda anayepasa kusujudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Famakatha ghaira baidan, baada ya kusubiria subiria pale Nabii Suleimani, Hudhud naye huyo akaingia pale. Fakala Hudhud, akasema yule Hudhud kumwambia Nabii Suleimani, akhadtu bima lam tukhittu bin. Baada ya Nabii Suleimani kumuuliza mbona sijakuona katika hadhara yangu, ulikuwa umeenda wapi? Sasa Hudhud akaleta sababu zake, akasema akhadtu bima lam takhittu bin, hakika mimi nimegundua jambo ambalo wewe hujaligundua. Hivi unavyoniona mimi, wajituka min sabain, nimetokea hivi sasa, ninatokea mji wa Sabain, nimetokea huko binabain bikhabari lyakini, nimekuja na sababu ambayo ni ya kikweli na sababu ya kueleweka. Nabii Suleimani akawa anasikiza sababu yake. Ndege anasema inni, hakika yangu mimi, wajadtu lmar'atan, hakika mimi nimempata mwanamke, tamlikuhum, mwanamke yule amewamiliki watu kwa nguvu. Mwanamke huyu wa utiyatun min kulli shay'in, hakika Mwenyezi Mungu amempatia kila kitu ambacho ni cha mapambo. Vile vile mwanamke huyu wala hal arshul adhiman, ana kiti kikubwa, kiti cha kifalme, kiti cha kienzi. Vile vile wajatuha, nimempata huyu mwanamke, wakaumaha, na watu wake, yasjuduna lishamsi min dunillah, anasujudia jua badala ya kusujudia Mwenyezi Mungu. Wazayana shaitani amalahum, na vile vile sheitani amewafanyia mapambo pale, ina maana wao wamemsahau Mwenyezi Mungu. Fasaddu an sabili, shetani huyu kawazuilia katika njia ya kumjua Mwenyezi Mungu. Fahum la yahtaduna, inaonekana watu hao hawataongoka abadan. Hudhud akawa anamwambia Nabii Suleimani habari ile. Fakala Suleimani, baada ya kuelezewa Suleimani habari hii ile, akasema fanandhuru, tutaangalia. Hapa pia tunapata nini? Utakapoambiwa kitu tayari usichukulie, pengine kuna mwanao amepigana na mwana fulani, wewe ukachukulia tayari ukaenda mpiga, au umekuja ukaambiwa maneno ambayo sio, ukachukulia tayari hivyo. Hapa tunapata hikma ya kuwa utakaposikia kitu lazima ukichunguze. Tuangalie hapa Hudhud, yule ndege aliona wivu, aliona chuki. Kwa nini hawa watu wanasujudia jua badala wamsujudie Mwenyezi Mungu? Kwa nini wasimwamini Mwenyezi Mungu? Hao wanaamini jua na wanasujudu kupitia jua. Ina maana hawa wako katika njia ambayo sio. Hudhud anaona wivu na anakwenda anamshtakia Nabii Suleimani. Kwa hiyo fanandhuru, Nabii Suleimani akasema tutaangalia na tuchunguze, aswadakta ya Hudhud, umesema kweli ewe Hudhud, am kunta minal kadhibina, au pia wewe ni katika waongo. Tutaangalia na tuchunguze. Kwa hiyo la sujuda illa lillahi, hakuna anayepasa kusujudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba waja wake wamsujudie yeye, wamwamini yeye, waachane na starehe za dunia.
Kwa sababu maisha ya dunia haya ni mafupi. Maisha haya ni mafupi, inapaswa mja arudi kwa Mwenyezi Mungu. Kumwamini Mwenyezi Mungu ni kutekeleza yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha na kukataa yale ambayo tumekatazwa. Na yapo mambo mengi ambayo tumeamrishwa sisi tuyafanye, kuishi vizuri na watu, ile pia ni katika ibada. Ndo pale mwanzo tukasema ibada ni nafi jamiu ma yubadu min dunillah, ni kukataa yale ambayo yanaabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ibada ni katika kufanya mambo mazuri. Kullu maarufu sadaka, kila jambo jema ni sadaka. Ukiishi vizuri na majirani wako, hiyo ni ibada. Ukifunga hizi suna za Mtume, hiyo ni ibada unafanya, unajifanyia mwenyewe wewe, unachuma mwenyewe pepo. Tuangalie pale wale maswahaba ambao walikuwa ni maskini, walimfuata Mtume siku moja wakamwambia, dhaba ayuha dhuturu, wametupita wale wenye mali nyingi sana. Ina maana wao wanaswali kama tunavyoswali sisi, wanafunga kama tunavyofunga sisi, lakini wao wana mali wanapeana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sisi wametupita mbali sana na mali. Basi Mtume akawaambia, nisiwajulisheni kitu ambacho na nyinyi mtakuwa mkifanya mwe sawa na wao. Maswahaba wakamwambia, tuambie. Basi Mtume akawaambia, msabihini Mwenyezi Mungu kila mnaposwali, kila baada ya swala mnamsabihi Mwenyezi Mungu, ina maana subhanallah mara 33. Kisha baada ya hapo mnamhamidi Mwenyezi Mungu mara 33. Kisha baada ya hapo mnastaghfirullah Mwenyezi Mungu mara 33. Kisha mkimaliza hapo mnasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu mulku wa lahul hamdi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtakuwa mko sawa na wao. Sasa tuangalie sisi ummati sisi, angalia wale walikuwako wana wivu, wanashindana, wana imani pepo iko, ndio maana walikuwa wakishindana katika kufanya kheri. Tuangalie sisi leo tunashindana na mambo ambayo ni ya kipumbavu, tunashindana na mambo ambayo hayana faida zozote, tunashindana na mambo ambayo yanaturegesha nyuma. Utakuta mtu wewe pigania nafsi yako, pigania wapi utakapoingia, pigania wapo utakapowekwa. Lakini leo hii unampata rafiki ambaye anakupotosha, unampata rafiki ambaye hakusaidii na chochote, unashindwa kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, Kul in kuntum tuhibbuna Allah, sema kweli nyinyi ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu. Mtume anasema fattabiuni, nifateni mimi, yuhibbukumullahu, atawapenda Mwenyezi Mungu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na vile vile atawasamehe dhambi zenu. Tuangalie maisha ya sasa, imani zimekufa kabisa katika waja kumwamini Mwenyezi Mungu. Tuangalie watu wameacha kumfuata Mwenyezi Mungu, wanafata dunia, na ujue dunia utaiacha hapa hapa. Ndio pale tumewekewa swala, lakini swala zinatushinda. Naona swala mtu anashindwa kuja kufanya kuswali tu dakika 5 zile za kumtengea mja Mola wake, angalau aombe kidogo, angalau Mwenyezi Mungu nisamehe, mja anashindwa. Mtu ataswali akishamaliza huyo anashika njia, hata ile kusema astaghfirullah asemi, ni ile akishaswali akili iko nje, dunia ameweka mbele. Basi ujue dunia utaiacha hapa hapa, na wewe unangojwa katika kabri kule, na utalala miaka na miaka, na pale pale utapata adhabu ziko. Na wapo baadhi ya watu wanasema kuwa kwamba ulienda huko kaburini, sasa ukienda kule ndio utajua ulienda ama ni mtume alisema. Kwa hiyo wale wanaopinga katika mambo haya ni watu ambao wanampinga Mwenyezi Mungu. Ina maana wao hawaamini kuwa kwamba vitu vipo na hawaamini kuwa kwamba ilmu ziko, na hizi ni elimu ambazo zimeshushwa na tumeambiwa, na ndio maana tunasoma na ndio tukaambiwa tusome, kwa sababu elimu pia ni bora na ni muhimu. Ndio utakuta wallahi wako watu wanaosoma, watu ni wazee wanaosoma, lakini unakuta watu ni vijana miaka 22, 20, mtu anasema acha kwa mzee, akiona ndevu anajishikashika, kwenda msikitini anaona ni shida hawezi. Au kufundishwa bana, swala inasema hivi, Mwenyezi Mungu anasema hivi, anaona huo ni mtihani mkubwa. Yuko radhi ahifadhi nyimbo katika kichwa, lakini hata Suratun Nasi iwe haijui, lakini dunia ameweka mbele. Basi ujue dunia tutaiacha hapa hapa na sisi sote tutakufa.
Basi tukifa matendo yetu ndo ambayo kwamba yatakwenda yatatusaidia kule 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 kwa Mwenyezi Mungu, na sote tutarudi, hakuna atakayebaki. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha muhimu kuwashauri ndugu zanguni na kuishauri nafsi yangu, sisi hatuna uwezo wowote, lakini sisi tutegemee kufanya matendo mazuri. Pengine mtu utakuta wewe umezaliwa maskini, nyumbani hakuna chochote, lakini pia katika maisha yako unaoishi ni ya tabu tabu. Kwa nini usimrudie Mungu wako ukaishi vizuri? Na ikiwa utaishi kuteseka, lakini ujue pepo iko, Mwenyezi Mungu ataenda kulipa. Uangalie mja unateseka hapa duniani na vile vile pia utateseka akhera, faida iko wapi? Kwa hiyo amali tuzifanye za kisawasawa na vile vile tumuamini Mwenyezi Mungu. Ndio pale tuangalie katika kisa hichi nilichokitoa katika aya hizi za Qur'ani, pale Hudhud anaona wivu kwa kwamba kwa nini watu wanasujudia kiti isipokuwa wanasujudia jua, kwa nini wasisujudie Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo nikimalizia, wapo baadhi ya watu ambao kwamba wao yaduuna almauta, wanaomba maiti, watu waliokufa wanawaomba na kuabudu. Basi Mwenyezi Mungu anasema ulaika alladhina yaduuna, hao ambao mnawaomba na kuwaabudu, hao wenyewe huko waliko maskini ya Mungu ni kwa kwamba yabtaghuna ila rabbihi wasila, wanatarajia msamaha wa Mwenyezi Mungu, wayarjuna rahmatahum, na vile vile wanatarajia huruma au rehma za Mwenyezi Mungu, wayahafuna adhabahum, na vile vile wanaiogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Sasa leo wewe uangalie mtu amekufa, unakwenda aidha unamchinjia, unaacha kumwamini Mwenyezi Mungu. Mtu amekufa unamchinjia ng'ombe, au mtu amekufa, utakuta mtu amekufa anazikwa na sijui kama alikuwa ni mraibu atawekewa mgokaa, kama alikuwa ni mnajitembo atawekewa tembo pale. Basi yeye mwenyewe anategemea tu msamaha wa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo wale wanaosema la ilaha illa Allahu kisha wakaenda kinyume wakawa wanaomba maiti, yakulu hawa watakuwa ni mushrikun, watakuwa ni washirikina. Na wale ambao wayadhbahu lilqubur, wanachinjia makaburi, ina maana wale wanaondoa misiba. Wallahi utakuta ulimwengu wa sasa una shida. Mtu alikufa miaka iliyopita, lakini mtu atakwambia mimi nimeoteshwa bana, mfulani atakachinjiwe aondolewe msiba. Ile haifai katika dini, ile imekatazwa kabisa, na tutawacha, tutaona Mwenyezi Mungu anasemaje. Kwa hiyo hawa wayadhbahu lilquburi, hawa wanaochinja kwa ajili ya makaburini, hawa pia wanafanya ushirikina. Mwenyezi Mungu anasema inna a'taina kal kauthar. Katika sura hii Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, inna a'taina kal kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka wal abtar. Ina maana mwenye Mtume, ikiwa unachinja ni uchinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ikiwa unachinja pia uchinje kwa ajili ya pengine unataka ugawanye sadaka, ila inahesabiwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu pia. Na ikiwa huwa unachinja kwa ajili ya kitoweo nyumbani, lakini sio wanachinja kwa ajili ya mtu aliyekufa. Hizi ni imani ambazo zimebuniwa sasa. Ndio nikawaambia Uislamu uko makundi 72, yote yataingia motoni isipokuwa lile lenye kumfuata Mtume na hadithi zake. Kwa hiyo wale ambao wanachinja katika makaburi wale ni washirikina. Tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika wale wanaopasa kuchinja, wanaopenda kuchinja, anasema kullu ghulamin, kila kijana azaliwaye, murtahinu biakikin, kila kijana anayezaliwa yuko rahani kuchinjiwa nyama. Kwa mfano Mwenyezi Mungu amekujalia ukapata mtoto, ile ukichinja ukafanya hakika huwa ni bora zaidi. Ile ni sunnatul muakkada, ni suna ambayo ni yenye nguvu, ile imewekwa nguvu, ukifanya unapata thawabu na kheri zake zipo, Mwenyezi Mungu atakwenda atakulipa. Kwa hiyo ikiwa unachinja, chinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, au unachinja kwa ajili ya kugawanya, au unachinja kwa ajili Mwenyezi Mungu amekupatia mtoto. Kwa hiyo kila kijana anayezaliwa Yuko rahani kuchinjiwa nyama, tudhbahu an yaumi sabihin, anachinjiwa itakapofika siku yake ya saba. Wayuhlaku, na vile vile ananyolewa nywele, wayusama, na anapewa jina. Hii imezingatiwa ni sunnatul muakkada, ni suna ambao ni suna yenye nguvu. Tuache kuchinjia vitu ambavyo sivyo, tuchinjie. Ikiwa unachinja, chinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na imani yako umtangulize Mwenyezi Mungu, na chinja kwa ajili ya wewe na Mwenyezi Mungu nilipe kheri zake. Ndio maana tumeona katika zile idi kubwa huwa wapo watu wanachinja idi ya kuchinja, wanachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hawachinji kwa ajili ya msiba wala hawachinji kwa ajili ya maiti, ila ni shirki. Kwa hiyo utakapofanya mambo mazuri, wale wenye kufanya mambo mazuri katika dunia hii, siku ya Kiyama watakwenda watanyeshwa vinywaji ambavyo ni vinywaji vizuri. Wale ambao wana imani kisawasawa, ndio Mwenyezi Mungu atakwenda atawalipa kheri hizi. Watu ambao hawakosi swala, wanaswali swala kwa wakati, na vile vile hata ikiwa watakosa watazilipa. Lakini wale ambao hawaswali kabisa, Mwenyezi Mungu atakwenda atawaadhibu, maana asiyeswali tayari ni motoni. Ndio pale Mwenyezi Mungu anasema atakwenda atawauliza watu, ma salakakum fi sakar, kipi ambacho kimewaingiza nyinyi motoni? Wataleta sababu, watasema kalu lam naku minal musalli, hakika sisi tulikuwa hatuswali. Kwa hiyo swala vile vile inafaa iswaliwe, lakini uwe na imani. Na swala imewekwa kila siku, si swala ya Ijumaa peke yake. Swala zote Muislamu ni sawa azitekeleze, na utakapoacha swala hata kama ni moja, jina lako linaandikwa katika mlango wa moto, huyu ametoka katika rehma za Mwenyezi Mungu. Tuangalie mimi na wewe tumeacha swala ngapi na tunakwenda Ijumaa mpaka Ijumaa. Wallahi adhabu ziko, lakini sisi tukifanya mchezo tutakwenda tutaziona wenyewe. Kwa hiyo wale wenye kufanya mambo mema Mwenyezi Mungu, wapo ambao watakwenda watanyeshwa vinywaji ambavyo ni vizuri. Wapo ambao watakwenda wataonyeshwa na Sayyidina Abi Talib, na wapo ambao watakwenda wataonyeshwa na Sayyidina Uthman, na wapo ambao watakwenda wataonyeshwa vinywaji na Sayyidina Umar bin Khattab, na wapo ambao watakwenda wataonyeshwa vinywaji na Sayyidina Abu Bakar, na wapo ambao watakwenda wataonyeshwa vinywaji na Mtume Muhammad, na wapo ambao watakuwa wanafanya kuona, wale ambao wako daraja ya juu watafanya kuona wananyweshwa tu. Na nani ambaye atakuwa anaonyeshwa na Mwenyezi Mungu? Ndio pale akasema katika aya, wayuskauna fiha ka'san kana mizajua zanjabila, mpaka mwisho pale anaposema wasakahum rabbuhum sharaban tahura. Nimeruka kidogo aya hii kulingana na muda. Watafanya kuona wasakahum, ataonyeshwa mola rabbuhum, mola wao, sharaban tahuran, kinywaji ambacho ni kisafi, wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya mambo mema. Kwa hiyo katika dunia hii tumeletwa, lakini tujue tutarudi. Imani ndio ambayo itakwenda itatuokoa, na imani ndio ambayo itatutia pahali pazuri. Si imani tu, wala amali swali, vile vile na kufanya mambo mazuri. Basi kwa haya machache tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika miongoni mwa kumwamini yeye, na tusamehe dhambi zetu, na atujalie katika waja wema, na atupe mwisho mwema, na vile vile atuongoze katika njia iliyonyoka. Aquli kauli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru karim. Astaghfirullah.